City Stories. The Gulf of Alaska, ikiwa ni kazi ambayo imekuwa ni pendekezo ya shabiki nambari 1 aitwaye kama Lili, kukuletea kisa cha bahari hii ambayo inakutanisha bahari mbili ambazo hazichanganyiki maji yake, itwayo The Gulf of Alaska. Kwa Kiswahili wanaita Guba ya Alaska. Guba hii inapatikana katika bahari ya Pasifiki ambayo inapakana na bahari ya Atlantic, ambazo kwa pamoja hukutana na kuunda bahari moja ambayo maji yake hayachanganyiki kabisa. Inawezekana ni ngumu kuamini, lakini kutokana na tafiti za wanasayansi ambao walifanya utafiti wao kuchunguza, wakagundua kiwango cha chumvi cha upande mmoja wa bahari ni tofauti kabisa na kiwango cha chumvi cha upande mwingine. Wakati huo bahari moja ikiwa na chumvi zaidi na nyingine ikiwa ni ya kawaida, hivyo kupelekea maji hayo kuwa na uzito tofauti, wanasayansi wanaita density tofauti, hivyo kufanya maji hayo yasichanganyike kabisa. Hakika ni moja kati ya maajabu ambayo yanaushangaza ulimwengu. Guba ya Alaska ambayo inapatikana katikati mwa Canada na Marekani, inasemekana ipo kusini mwa Circumpolar na maji yake huwa yana kasi sana ya Atlantic Ocean ukilinganisha maji ya Pacific Ocean. Na pia kutokana na tafiti za wanasayansi hao ni kwamba maji ya chini ya bahari hii yana spidi na nguvu kuzidi maji ya juu. Lakini swali la kujiuliza ni je, sababu hizi pekee ndo zinazotosha kuifanya bahari hii ya maajabu kutokea? Je, ni density pekee? Lakini bahari hii inathibitisha kisa kimoja katika vitabu vya kidini ambavyo kimewahi kuandikwa kwamba Mungu yupo. Kinathibitishaje Mungu yupo? Moja kati ya vitabu vitakatifu vya kidini cha Kurani kimegusia na kuzungumzia jambo ama kutokea kwa bahari hii tangu miaka ya zamani, na ndipo ambapo bahari hii ilikuja kutokea na kugunduliwa. Katika Surati Rahmani katika Kurani ya 55 nayo anasema ataziendesha bahari mbili zikutane, lakini ataweka kizuizi zisiingiliane. Lakini vile vile amegusia katika Kurani ya 25 ambapo inasema naye ndiyo aliyozipeleka bahari mbili, hii tamu mno na hii chungu mno, huku akimaanisha moja ya maji ya kawaida na nyingine yenye maji ya chumvi. Akasema akaweka kizuizi kati yake zisiingiliane. Hivyo kutokana na thibitisho hizo zinaonekana ni nguvu ya Mwenyezi Mungu pekee ndiyo iliyofanya kutokea kwa bahari hizi na sio sababu zingine. Hakika Mungu wetu ni Mungu wa maajabu sana. Pasifiki ni bahari kubwa zaidi ya Atlantic ambayo kwa kiasi kikubwa imegusa mpaka ncha ya Antarctica ambayo ina theluji nyingi zaidi, hivyo kupelekea kuwa na chumvi ndogo zaidi ukilinganisha na Atlantic. Ulikuwa nami Luckily King all the way from City Elder Media. Tutakuwa pamoja kwa muda mwingine.